Lishe ni bora zaidi hasa katika maisha ya mwanadamu. Mwanadamu yeyote anastahili kuwa na lishe iliyo salama na lishe iliyo bora kabisa. Sasa leo tunaenda kujifunza namna ya kuweza kutengeneza unga wa lishe. Unga wa lishe hutengenezwa na malighafi ambazo ni nafaka. Nafaka hizi ni zipi? Kikubwa kabisa, ungana na mimi kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho ili uweze kuelewa na uweze kujifunza na kuweka ujuzi mwingine. Jina langu ni Nicasius Mwanga. Unga wa lishe hutengenezwa na malighafi aina 7 au nafaka za aina 7. Nafaka mojawapo au malighafi ya kwanza kabisa ni lazima uweze kuwa na ulezi, mahindi, mchele, mtama, karanga, ngano pamoja na soya. Unapokuwa na hivyo vitu ndipo unapoweza kutengeneza unga wako wa lishe ambao ni unga mzuri. Baada ya kuvipata vitu vyote hivyo, tunaanza namna ya kuweza kuandaa na namna ya kuweza kutengeneza. Kumbuka, karanga pamoja na soya, vitu hivi au malighafi hizi au nafaka hizi lazima uweze kuzikaanga. Mchele pamoja na zingine zilizobaki unaweza ukazichambua vizuri na hakikisha kwamba uchafu wote umeweza kutoa na zile zilizoharibika uweze kuzitenga pembeni na kubakiza zilizo nzima. Baada ya kumaliza zoezi hilo, unaingia katika swala zima la vipimo. Katika swala la vipimo, tunachozingatia ni vipimo vilivyo sahihi ili tuweze kuweka malighafi kulingana na uwiano ambao ni bora zaidi. Kama utazidisha kipimo kimojawapo, maanake kwamba unga wako hautakuwa ni unga ulio bora, kwa sababu tayari kipimo kimojawapo kitakuwa kimezidi. Tumia vipimo nitakavyokuwa nimekuelekeza mimi. Kwa mtu ambaye atakuwa na shida, awasiliane nami kwa simu inayopita hapo chini ya skrini yako. Baada ya kuhakikisha kwamba malighafi zako zote umekwisha kuzipata na tayari umekwisha kuziandaa vizuri, ndipo tunapoingia katika swala zima la vipimo. Hakikisha ulezi wako ni kilo 1. Mahindi pamoja na mchele hivyo vitagharimu kia chenyewe nusu kilo, nusu kilo. Yaani mahindi nusu kilo, mtama nusu kilo, mchele nusu kilo, karanga nusu kilo. Baada ya kumaliza kuviandaa hivyo vyote na tayari baada ya kuvichambua na kuvipima na kupata iwo ujazo au na kupata hivi vipimo vilivyo sahihi, kitu kinachofuata ni kuanza kuvichanganya. Sasa chukua hizo malighafi zako zote na uweze kuzichanganya kwa pamoja. Baada ya kumaliza kuzichanganya, chukua na uweze kuzipeleka katika mashine ya kusagia unga au mashine inayosaga nafaka, uweze kuvisaga kwa pamoja. Baada ya kumaliza kuvisaga kwa pamoja, unga wako mpaka hapo utakuwa tayari. Kinachofuata, utaanika katika jua na uweze kukauka. Baada ya kumaliza kukauka, funga katika vifungashio vyako na uweze kupeleka sokoni, au weka katika chombo kilicho sawa kabisa, usafi kabisa, na uweze kuhifadhi ndani kwa ajili ya matumizi ya siku zijazo, kuanzia siku hiyo na kuendelea. Usikose kutufuatilia katika vipindi vyetu hivi, vipindi vingine vyote katika channel yetu ipendwa ya Mwanga 1 TV. Kwa nami ni Cassius Mwanga. Tutaonana katika wakati mwingine.